Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Daniel Baran Sillo amesema kuwa anayo faraja kuona kuwa Jeshi la Magereza linaendelea kupata wataalamu watakaokabiliana na uhalifu mamboleo katika dunia ya sasa inayokuwa kwa kasi katika nyanja za sayansi na teknolojia. Kauli hiyo ameitoa leo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika mahafali ya pili ya kozi ya stashahada ya sayansi ya urekebishaji, mahafali yaliyofanyika katika viwanja vya Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji kilichoko maeneo ya Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Sillo alikuwa mgeni rasmi.
Lakini pia nimefurahi kusikia kwa mafunzo waliopata wahitimu wetu yalilenga kuwajengea uwezo na uweledi zaidi askari wetu wa Jeshi la Magereza ili waweze kuboresha utendaji kazi na kukabiliana na mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia. Pamoja na faida za mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini wote ni mashahidi pia kuwa jinsi teknolojia inavyobadilika pia kunaongezeka pia vitendo vya kihalifu katika jamii yetu na dunia kwa ujumla. Taaluma mlioipata wahitimu itaongeza uwezo wa kufanya kazi kwa weledi na kuboresha mifumo inayotumika kutekeleza programu za urekebu kwa wahalifu wetu. Vilevile nikupongeze sana mkuu wa chuo na management ya chuo cha taaluma ya urekebishaji kwa kutekeleza vyema azma ya kuwajengea uwezo wa watendaji wetu ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Magereza na taifa kwa ujumla.
Aidha, Mheshimiwa Sillo ametoa rai kwa jeshi na vyuo vyake kuwa na programu ya mafunzo kwa kushirikiana na taasisi nyingine ndani na nje ya nchi.
Natoa rai kuongeza wigo wa ushirikiano na taasisi nyingine za elimu ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuboresha huduma na kuwajengea uwezo zaidi watumishi wetu katika mifumo ya urekebu kwa kuzingatia mahitaji na mabadiliko ya teknolojia yanayotokea hapa duniani.
Pia Mheshimiwa Sillo amewataka wahitimu kutumia maarifa yao kuleta matokeo chanya ndani ya jeshi, huku akimpongeza Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kuboresha miundombinu ya chuo.
Niwatake kuyatumia maarifa mliyoyapata kwa kurekebisha uhalifu wanapopokelewa na kuwahifadhi katika magereza yetu. Lakini pia nisisitize watumishi wote wa Jeshi la Magereza kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na misingi ya utawala bora. Ninyi wahitimu mmepata bahati ya kuhudhuria mafunzo haya, hivyo mnalo jukumu la kuelimisha watumishi wengine walioko magerezani ili elimu hii ienee hata kwa wale ambao hawajapata fursa ya kuhudhuria mafunzo haya ambayo ninyi mmebahatika kuyahitimu siku hii ya leo. Lakini ndugu viongozi na wageni waalikwa, nichukue nafasi hii pia kupongeza Kamishna Jenerali wa Magereza pamoja na uongozi wa chuo kwa hatua mnazochukua za kuboresha miundombinu ya chuo kwa kuanza kazi ujenzi wa ukumbi wa mihadhara wenye uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi. Na kwenye hili nichukue nafasi hii pia kupongeza sana mwenyekiti wa bodi kwa salamu zako ambazo uligusia jambo hili la kuendelea kuongeza miundombinu katika eneo hili la chuo ili wanafunzi wengi zaidi waweze kupata fursa ya kusoma na kuelimika kwa ajili ya manufaa ya magereza lakini na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia nikuhakikishie kwamba mwenyekiti wa bodi, katika salamu zako pia ulizungumza habari ya upungufu wa vitendea kazi, na nikuhakikishie kama Wizara ya Mambo ya Ndani tunaendelea kuboresha taasisi zote ambazo ziko chini ya wizara yetu. Hivyo basi upungufu wa vitendea kazi kama nilivyosema pia nimechukua ili kwenda kufanyia kazi ndani ya wizara yetu.
Mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake kwa kuendelea kuwasisitiza wahitimu kutumia taaluma yao katika kuleta chachu ndani ya taasisi.
Ninawashukuru na kuwapongeza wahitimu wetu. Ni matarajio yetu elimu mliyopata itakuwa chachu ya kwenda kutenda kazi kwa weledi kwa manufaa makubwa ya wale wenzetu ambao wanamaliza vifungo wakarejea uraiani wakiwa na mafunzo maalum yatakayowasaidia wao wenyewe katika kujikimu kiuchumi, lakini pia na taifa kwa ujumla.
Awali, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremia Yoram Katungu akimkaribisha mgeni rasmi kuhutubia hadhira, amemshukuru Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliwezesha Jeshi la Magereza, huku akiwaambia wahitimu kuwa serikali na jeshi vina matumaini kuwa maarifa yao yatasaidia kurekebisha wafungwa, na yeye pia yuko tayari kutumia wataalamu.
Tumie fursa hii pia kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi inavyoliwezesha Jeshi la Magereza katika maeneo mbalimbali ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ambayo tumekabidhiwa. Aidha, dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha utendaji kazi wa vyombo vya haki jinai ikiwemo Jeshi la Magereza ilijidhihirisha kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kuangalia namna ya kuboresha vyombo hivi, ambapo tayari tume hiyo imekwisha kamilisha kazi yake na kuwasilisha mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais. Nishukuru sana pia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni akisaidiwa na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu kwa usimamizi thabiti wa utekelezaji wa majukumu ya wizara, lakini pia maelekezo ambayo wizara imekuwa ikiyatoa kwa Jeshi la Magereza ambayo mara zote yamekuwa yakichangia kuleta ufanisi wa kazi. Naomba pia uridhie nitoe pongezi kwa wahitimu 47 ambao leo wanahitimu kozi ya sayansi ya urekebu. Ni matumaini ya Jeshi la Magereza, lakini pia matarajio ya serikali kwamba baada ya kuhitimu kozi hiyo sasa mtakwenda kufanya kazi kwa weledi kulisaidia jeshi ili liweze kutekeleza majukumu yake ya msingi, hususan jukumu la urekebishaji wa wafungwa, ili pindi wakitoka wao wamebadilika mienendo na tabia, lakini pia wamepata ujuzi ambao watakwenda kutumia kwenye jamii katika kuendesha maisha yao na hivyo kutorudia kutenda makosa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo hiki cha Taaluma ya Urekebishaji Tanzania kina mchango mkubwa katika kufanikisha utekelezaji wa mapendekezo ya tume, hususan kwenye eneo la uboreshaji wa programu za urekebishaji wa wafungwa. Chuo kimekuwa kikitoa mafunzo ya sayansi ya urekebu kwa watumishi ili kuwaongezea ujuzi na maarifa waweze kutekeleza majukumu yao kwa weledi kufikia ufanisi unaotarajiwa. Mafunzo haya, kozi ya sayansi ya urekebu, yamekuwa chachu katika swala zima la urekebishaji wa wafungwa magerezani, lakini pia shughuli nyingine za Jeshi la Magereza, na hii ni kwa maslahi mapana ya taifa, lakini Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine tunawatumikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kuwa uongozi wa jeshi utaendelea na jitihada za kufanya maboresho mbalimbali ili kuendana na wakati uliopo sambamba na utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Kuboresha Vyombo vya Haki Jinai. Vilevile tutaendelea na kuimarisha matumizi ya wataalamu mbalimbali wakiwemo wahitimu hao wa kozi ya sayansi ya urekebishaji ili kuleta tija na matokeo chanya katika utekelezaji wetu wa majukumu. Hatua hizi zitasaidia kuleta ufanisi katika utendaji kazi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo eneo ambalo nimeligusia la urekebishaji wa wafungwa, ili wamalizapo vifungo vyao warudi kwenye jamii wakiwa raia wema wenye kutii sheria, kutumia ujuzi waliopata magerezani kuendesha shughuli halali za kujipatia vipato, na hii itasaidia wao kutorudia kutenda makosa, na mwishowe tutaifanya jamii iweze kuishi kwa amani na utulivu na kuendelea na shughuli za kiuchumi.
Nao kwa upande wao wakitoa salamu katika mahafali hayo, mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Jonas Mpogoro, mwenyekiti wa bodi ya chuo Dr. Zena Mabeyo, mkuu wa chuo cha TCTA SACP Wellington Kaumza na mkurugenzi wa mitaala na NACTVET Dr. Margaret Shawa walikuwa na haya ya kusema.
Lakini ndugu mgeni rasmi, baada ya kukaribisha na kushukuru, naomba nitumie nafasi hii ukiwa mgeni rasmi kutoa shukrani kwa Jeshi la Magereza kwa mahusiano mazuri wanayofanya kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Lakini nikiwa mkuu wa wilaya ya Ilala, tunayo mahusiano makubwa mazuri na Jeshi la Magereza. Naomba tuwapigie makofi sana. Tunayo magereza Segerea, Ukonga, tuna mashirikiano mazuri. Viko vyuo vyetu hivi, na bahati nzuri wakuu wa vyuo wenyewe wapo. Hata wakati mwingine ukiona tuna jogging, ukiona tuna mashughuli mbalimbali ya kijamii, huwa tumekuwa tukifanyia kwenye maeneo ya magereza. Lakini pia kwenye magereza mengine, hata tunapopata changamoto, Wamekuwa mstari wa mbele kwenye utatuzi. Kwenye eneo la ulinzi wa usalama katika wilaya yetu wamekuwa washiriki wakubwa. Kwa kuwa wewe ndiye kiongozi mwenye wizara husika na kamishna jenerali yuko hapa, nikiwa mkuu wa wilaya na mwakilishi wa mkuu wa mkoa, tunapenda kutoa shukrani sana kwa jeshi la magereza kwa mahusiano na mshikamano mkubwa wanaoendelea kujenga kwetu sisi wana Dar es Salaam, lakini na watu wetu. Lakini nipende kutoa shukrani na naomba utupelekee shukrani zetu wana Dar es Salaam na hususan wana Ilala kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Masauni alifanya ziara wiki moja iliyopita hapa katika wilaya yetu wakiambatana na kamishna jenerali. Wana Ukonga, wana Ilala, tuna kila sababu ya kumshukuru waziri, kumshukuru rais wetu. Tumeona mwanga, nikuhakikishie tutaendelea kuyasimamia yale yote yatakayokuja maagizo ya waziri na kamishna jenerali. Lakini wewe uko hapa mgeni rasmi, tunamshukuru sana kamishna jenerali Katungu kwa diplomasia yake, nidhamu yake, unyenyekevu wake kwa watu na kuhakikisha migogoro mingi inaisha. Tunamshukuru sana, naomba tumpigie makofi sana. Amekuja ametuonyesha mwelekeo mzuri wa mahusiano kati ya jeshi la magereza na wananchi wanaozunguka maeneo mbalimbali ya makambi ya magereza. Tunamshukuru sana kamishna jenerali. Sisi ambao tuko huku kwenye maeneo ambayo watu wameishi, tutatoa ushirikiano mkubwa kwa kamishna jenerali na jeshi la magereza maeneo yote, ili kuweza kulifanya jeshi la magereza litekeleze wajibu wake ipasavyo. Ndugu mgeni rasmi, ombi langu kwako moja. Hapa tulipo tupo Ukonga, lakini jeshi la magereza linacho kituo cha afya. Dhamira ya kamishna jenerali hajasema na wala hajatuma. Ana kituo cha afya kizuri, na Mheshimiwa Rais alimletea milioni 300 kwa ajili ya kujenga emergency na akamletea vifaa tiba. Sasa hizi imekuwa kimbilio la watu wengi katika ukanda huu. Dhamira yao ya jeshi la magereza ni kujenga hospitali yenye hadhi ya kiwilaya. Sisi halmashauri tuko tayari kuendelea kushirikiana nao. Tunaomba na wizara ikawawekee bajeti ili hospitali ile ikamilike. Tukishirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, twende tukawahudumie watu wengi wanao wataalamu wa kutosha. Mahitaji yapo, watu tupo. Kata zinazozunguka eneo hili la Ukonga ni kata ambazo idadi ya watu pia ni kubwa. Tutashukuru na nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba ulibebe hilo.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nirudishe shukrani zangu za dhati kwa Kamishna Jenerali wa Magereza kwa ushirikiano anaotupatia, lakini kwa namna ya pekee pia kwa mkuu wa chuo na uongozi wote wa chuo wanavyojaribu kutekeleza maagizo yanayotolewa kwa kasi ambayo inahitajika. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo kama tunavyofahamu ni siku ya furaha, ni siku ya kuwatunuku wahitimu wetu. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa ninapenda mimi kama mwenyekiti wa bodi kuonyesha furaha yangu kwa kuona kwamba leo tunaona matunda ya kazi yetu. Tunazalisha wataalamu ambao wanakwenda kusaidia nchi katika kupokea, kuhifadhi na kuwarekebisha wenzetu ambao kwa sababu moja au nyingine wamekinzana na sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wahitimu wetu, hii siku kama ya leo inaitwaga majina mbalimbali. Labda Tanzania tumezoea graduation, lakini kwa wale ambao tumetembea tunaenda Marekani unakuta waiti graduation, bali wanaita ni commencement day. And it's not a graduation day. Unajua kugraduate ni kumaliza na kurelax, isn't it? Lakini commencement ina maana ni kuanza. Kwa hiyo ndugu wahitimu, mimi ningependa kutumia hii maana ya pili kuwakumbusha kwamba leo ni siku yes ya kugraduate, lakini mjue kwamba ni siku ya kuanza, ni kama vile siku ya mwanzo, ni siku ambayo tunawategemea nyie mkaanze sasa kutumia zile skills au kutumia yale maarifa na ujuzi ambao mmeupata katika kipindi chenu chote mlichokuwepo hapa ili kuleta mabadiliko.
Kuleta mabadiliko katika sehemu zenu za kazi, kwa sababu waajiri waliwatuma ili mkija mje ni mkiwa ni watu wa tofauti. Lakini kuleta mabadiliko katika jamii inayowazunguka. Tunaamini ya kwamba jeshi la magereza halifanyi kazi peke yake, linafanya kazi na jamii. Kwa hiyo tunategemea mtaleta mabadiliko katika jamii inayowazunguka, lakini vile vile mtaleta mabadiliko chanya katika watu ambao mnakwenda kuwahudumia, hasa tukizingatia ya kwamba katika ulimwengu huu wa sasa kumekuwa na mabadiliko mbalimbali yanayochangiwa na kukua kwa utandawazi, kukua na kwa changamoto mbalimbali ambapo kuna wafanya watu wawe wabunifu katika kutenda uhalifu. Kwa hiyo tunategemea nanyi mtatumia stadi hizi mlizozipata hapa ili kufanya kazi kwa namna tofauti, yaani mtakwenda kuanza, lakini kuanza kwa njia ambayo ni tofauti, ili muweze kuwa na kupambana vizuri na aina mbalimbali za changamoto au za tabia ambazo mtakutana nazo. Kwa maana nyingine, nendeni, lakini msiende kufanya kazi kama business as usual, bali mtengeneze namna tofauti itakayoleta matokeo chanya na matokeo ambayo yanatarajiwa na nchi yetu.
Tunatoa shukrani za dhati kwa Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Jeremia Katungu kwa kuendelea kutoa fedha za uendeshaji wa kozi, uboreshaji wa miundombinu ya chuo na kutupatia rasilimali watu wataalamu wa kutosha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za chuo. Aidha, chuo chetu ameweza kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 114, 137 na 860 kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi wa mihadhara ambao ujenzi wake tayari umeanza.
Uongozi wa NACTVET unapongeza sana chuo hiki TCTA kwa uongozi, lakini pia kwa kuzingatia miongozo, taratibu na sheria za kuongoza au kuendesha mafunzo. Na pia inapongeza sana hasa pale ambapo mmeweza kuhuisha mitaala yenu na kuanzisha mitaala mingine ambayo umetoka kuisema sasa hivi. Tukio hili la mahafali linajulikana, na vile vile anapenda kuwapongeza wahitimu wote ambao leo hii mnafanya graduation ambayo Dr. Mabeo yeye amesema ni commencement, yani unaanza, sio umemaliza. Unaenda kutumia ule ujuzi na maarifa uliyoyapata.
Kando ya mahafali, PHQ Habari ilipata fursa ya kuhoji baadhi ya wahitimu wakiwemo waliofanya vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Mary Hubert Remi, ni muhitimu wa sayansi ya urekebishaji katika chuo cha Tanzania Correction Training Academy. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuhitimu elimu yangu hii ya diploma katika sayansi ya urekebishaji. Pia namshukuru mkuu wa jeshi, uongozi wa chuo pamoja na walimu wote waliofanikisha mimi kuhitimu mafunzo haya ya sayansi ya urekebishaji. Pia nawakaribisha na wengine waje wajifunze elimu hii ya sayansi ya urekebishaji, kwani ni mchakato muhimu sana katika magereza yetu ili kufanikisha swala zima la kuwarekebisha wahalifu na kuondoa dhana nzima ya urudiaji ya wahalifu katika magereza yetu.
Wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika waliohitimu. Unaweza ukatupa siri ya mafanikio hayo?
Siri ya mafanikio haya ni kujituma, kujitoa, kujisomea, pia ni ushirikiano kati ya wanafunzi wenzangu pamoja na walimu katika vipindi vya darasani.
Utayatumiaje maarifa haya? Kwa sababu kufaulu mtihani na kupata maksi nzuri ni hatua ya kwanza, lakini kutumia hayo maarifa ambayo umefaulu vizuri ni hatua nyingine. Hayo maarifa ambayo umefaulu vizuri utakwenda kuyatumiaje ili kuweza kusaidia taasisi?
Kimsingi, Kufaulu darasani ni hatua moja, lakini katika utekelezaji pia ni hatua nyingine. Naahidi kutumia elimu hii niliyoipata darasani katika utendaji kazi wangu wa kila siku, hasa katika kutoa ushauri kwa viongozi wangu pale inapohitajika, na mengine kuchukua hatua stahiki pale napoona inahitajika kuchukua hatua ili kufanikisha swala zima urekebishaji.
Ukiwa askari wa kike na mhitimu, unaambia nini askari wenzio wa kike katika swala zima la kujiendeleza kitaaluma?
Nikiwa askari wa kike na washauri askari wenzangu wa kike waje wapate elimu, wajiendeleze, wasibweteke. Elimu ya urekebishaji ni nzuri na ni muhimu sana katika utendaji kazi wetu wa kila siku.
Kwa majina naitwa Nyamarasa Maro Mgaya, ni mhitimu wa stashahada ya sayansi ya urekebishaji. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia katika safari yangu ya masomo, nimeweza kuhitimu salama. Pia napenda kulipongeza Jeshi la Magereza chini ya uongozi wake Kamishna Jenerali kwa jitihada wanazozifanya ili kutoa elimu ya sayansi ya urekebishaji kwa ajili ya kutoa kwa askari wote. Elimu hii ni elimu muhimu sana kwa sababu itawasaidia kuwapa maarifa na mbinu za kisasa askari namna bora ya kuwarekebisha wafungwa ili wamalize vifungo vyao na kurudi uraiani wakiwa wamebadilika tabia zao.
Wewe ni miongoni mwa wahitimu waliofanya vizuri katika haya mafunzo ya ngazi ya stashahada. Unaweza ukatupa siri ya mafanikio hayo?
Cha kwanza ili kufanikiwa katika masomo ni jitihada binafsi, lakini pia ushirikiano na wanafunzi wenzangu, bila kusahau jitihada za wakufunzi wetu. Wamejitahidi kutoa kile walichobarikiwa na hatimaye tumeweza kufikia siku ya leo. Na pia nampongeza mkuu wa chuo, anajitahidi kusaidia katika kupush ili tufanikiwe. Hatimaye leo tumeweza kumaliza na kutunukiwa stashahada ya sayansi ya urekebishaji.
Mgeni rasmi amezungumzia swala la uhalifu mamboleo kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Ukiwa mhitimu tena aliyefanya vizuri, ni namna gani utaweza kutumia maarifa yako ili kuweza kukabiliana na uhalifu mamboleo na ambapo tunapata wafungwa wa aina hiyo ndani ya magereza yetu?
Mimi kutokana na elimu yangu nitajitahidi kuitumia kwa sababu elimu ya sayansi ya urekebishaji ina cover engo nyingi. Kuna mbinu mbalimbali tunajifunza namna ya kupambana matukio ya kiuhalifu, tunajifunza mambo ya kimtandao na kila aina. Nitajitahidi kutumia elimu yangu kwa ajili ya kufanikisha ili swala zima la urekebishaji uende sawa sawa.
Tangazo: askari wote walioshiriki gwaride
Pia nitajitahidi kutoa ushauri kwa askari wangu wenzangu, viongozi wenzangu pale inapohitajika juu ya namna bora ya kuenenda na sayansi na teknolojia.
wanahitajika KM kwa ajili ya zoezi la chakula.
Lakini pia limezungumzwa swala la uadilifu kwa watumishi wa jeshi la magereza wakiwemo wahitimu. Nini kauli yako kuhusiana na swala hilo la uadilifu?
Uadilifu ni kitu cha muhimu katika masomo. Tunajifunza sheria za magereza, tunajifunza. Kwa hiyo nachowaasa ni kwenda kuvitendea kazi vile vyote tulivyojifunza, maana miongozo yote tumeshajifunza. Kwa hiyo kubwa ni kutekeleza.
Ombi lako kwa mkuu wa jeshi la magereza Jeremia Yoram Katungu.
Ombi langu kwa Afande Kamishna Jenerali, ninaomba azidi kusupport elimu hii ya sayansi ya urekebishaji kwa sababu ni elimu muhimu. Inawapatia askari maarifa namna ya kuenenda na sayansi na teknolojia.
Kwa majina naitwa Levant Lawrence Mpayo, ni mhitimu wa stashahada ya sayansi ya urekebishaji toka Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Tanzania.
Ukiwa mhitimu wa stashahada ya sayansi ya urekebishaji, unaongea nini kuhusiana na mahafali ambayo yamefanyika leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia afya mzuri, lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru pia Kamishna Jenerali wa Jeshi letu la Magereza Afande Jeremia Yoram Katungu. Nimshukuru pia mkuu wa chuo na uongozi wote wa Jeshi la Magereza. Mahafali siku ya leo yamefana kweli kweli na kila kitu kimeenda kama kilivyokuwa kimepangwa, na tunashukuru kwamba Tumepata yale tuliyotarajia kuyapata.
Jeshi la Magereza limekuwa likiwekeza kwa watumishi wake katika swala zima la kupata taaluma, lakini kwa bahati mbaya wapo baadhi baada ya kuhitimu hawatumii maarifa yao ipasavyo. Wewe unatuhakikishiaje kwamba kuhitimu kwako kutalisaidia jeshi la magereza kuleta mabadiliko chanya?
Asante. Mimi niwaahidi tu kwamba kwa mafunzo tuliyopata hapa tunakwenda kulitumikia sasa jeshi letu kwa uweledi zaidi, tukiamini kwamba tuliyopata yanakwenda kuwa chachu ya maendeleo au ufanisi bora ndani ya jeshi letu magereza. Niendelee kuwasisitiza wahitimu wenzangu kwamba tukayafanye yale ambayo tumeyapata hapa darasani, na tumepata mambo mengi sana ambayo yatakwenda kulisaidia jeshi letu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Katika mahafali haya ya pili ya kozi ya stashahada ya sayansi ya urekebishaji, wahitimu walikuwa 47 na kati yao wanawake ni 14, ambapo waalikwa mbalimbali wakiwemo watumishi wa jeshi la magereza, viongozi wa jeshi wastaafu, wawakilishi wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini na serikali na taasisi nyingine, bila kusahau wananchi hususani majirani na chuo hicho wamehudhuria kwa wingi kushuhudia tukio hili la kihistoria katika ustawi na maendeleo ya binadamu.
Chanenda, chanenda upande we na tulagane. Oh, chanenda, chanenda upande we na tulagane. Oh, nasema linga we. Oh, nasema linga we.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu
katika majukumu,